Asali na mafuta kutoka mwamba mgumu. Katika Biblia yako utakutana na neno linasema mwamba wa gumegume, lakini Biblia habari njema inasema mwamba mgumu. Asali na mafuta kutoka mwamba mgumu. Haleluya. Asali na mafuta kutoka mwamba mgumu. Na leo nitagawa mafuta bure kwa kila mmoja kutokana na somo la siku ya leo, na nitagawa asali bure kwa kila atakayehitaji. Amen. Nataka nikwambie leo utapona katika jina la Yesu. Leo utafunguliwa katika jina la Yesu. Maisha yako yatageuzwa, yatakuwa ni matamu kama asali. Utaona ushindi juu ya maisha yako. Ibada hii imeandaliwa kwa ajili yako. Maandalizi yote yalikuwa ni kwa ajili yako wewe. Amen. Kwa maana tu baada ya ibada utamwona Mama James atakupa mafuta. Kwa hiyo utakayehitaji mafuta yapo, utapewa. Asali utapewa, lakini kwa wale ambao wana miguu mepesi ndio watakaopata. Haleluya. Wale wenye miguu mizito mtakuta imeisha. Maana ni chache. Somo letu linasema asali na mafuta kutoka mwamba mgumu. Nilipokuwa nasoma Biblia yangu nikafika mahali nikaona kwenye kitabu cha Mhubiri, Hubiri sura ya 10 mstari wa 15. Hubiri sura ya 10 mstari wa 15. Biblia inasema kazi yao wapumbavu huwachosha kila mmoja, maana hawajui hata njia ya kuendea mji. Hawajui njia ya kuendea mji. Kuna namna ya kuendea mji, kuna namna ya kuteka, kuna namna ya kubadilisha mtaa wako ukawa mji, ukabadilisha kijiji chako kikawa mji. Haleluya. Biblia inaposema hawajui njia, maana kuna namna ya kufikia mji, kuna namna ya kufikia baraka zako. Jumapili ya leo umekuja ibadani, nami nataka nikwambie utauteka mji katika jina la Yesu. Utauteka mtaa wako katika jina la Yesu. Utateka eneo lako katika jina la Yesu. Eneo unalokaa, unaloishi, utaliteka kwa jina la Yesu. Eneo uliloweka biashara utaliteka kwa jina la Yesu. Eneo unalofanya kazi utaliteka kwa jina la Yesu. Mtaa wako utaugeuza mji in Jesus name. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Jumapili ya leo nateka mji wangu, nateka mtaa wangu, nateka eneo langu linalofanyia biashara, nateka eneo linalofanyia kazi, nateka eneo linalokaa, linaloishi nyumbani kwangu kwa damu ya Yesu.
Jumapili ya leo nateka mji wangu, nateka mtaa wangu, nateka eneo langu ninalofanyia biashara, nateka eneo ninalofanyia kazi, nateka eneo ninalokaa, ninaloishi nyumbani kwangu kwa damu ya Yesu.
Natangaza Jumapili ya leo, eneo lililotia mguu wangu naliteka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Natangaza Jumapili ya leo, eneo nililotia mguu naliteka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Napendua falme zote, napendua kila mamlaka ya giza katika eneo nalokaa, eneo langu la biashara, eneo la nyumbani kwangu, eneo langu la kazi, kwa damu ya Yesu Kristo, eneo langu lililozaliwa, kijiji changu nilichozaliwa, mtaa wangu, mji wangu, na upendo kwa damu ya Yesu Kristo, na uteka, na uteka, na uteka, na uteka, na uteka, nateka mtaa, nateka mji, nateka familia yangu, naiteka, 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 naiteka.
Napindua falme zote, napindua kila mamlaka za giza katika eneo langu la biashara, eneo la nyumbani, eneo langu la kazi, kwa damu ya Yesu Kristo, eneo langu lililozaliwa, kijiji changu, kijiji nilikozaliwa, mtaa wangu, mji wangu, naupindua kwa damu, nauteka, nauteka, nauteka kwa damu, nauteka kwa damu, nauteka kwa damu.
Omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja. Fungua kinywa mahali popote pale ulipo, kila mmoja fungua kinywa, anza kuomba, anza kuomba, anza kuteka eneo lofanyia biashara, eneo lako la kazi, eneo lako la biashara, nyumbani kwenu mlikozaliwa, anza kuteka, anza kupindua kwa damu na moto mwana kondoo. Baba, ninasimama na watoto wako mahali hapa ndani ya mji wa Murieti, nateka mtaa huu, nateka watu wake, ili anga nimeliteka, nateka watu wake, nateka jiji la Arusha, naliteka katika Inua mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Nauendea mji wangu na kuuteka. Nauendea mji wangu na kuuteka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Eneo lililokaa, eneo linalofanya biashara, eneo linalofanya kazi, naliteka, napindua kila falme katika eneo langu, eneo langu la kazi, eneo langu la biashara, eneo langu nalokaa mtaani, nateka hilo anga, nateka mtaa wangu, nateka, teka, teka, pendua, sakataya, ratata, shekete, ratata kasokoto, ratetete, shakata, kamanta la prahame, rege sheketetia, rakata shkatala, raposkatiata, rekete sheketia. Kwa maana unafanya biashara, unasema anga ni zito la kibiashara. Kwa maana unakaa mtaa, unasema anga ni zito tangu lililohamia eneo hili, anakomba inashinda kuomba kwa sababu anga limetekwa. Leo tunauendea mji, leo tunauendea mtaa, leo ni eneo lako la kazi. Kamata, pendua, kamata, pendua, kamata, pendua, kamata, pendua vita vyao, pendua eneo lako, kausha, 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 rakakakaka, kausha, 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 kausha anga, geuza anga, puliza moto, puliza, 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 washa, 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 puliza moto, rakatata, rakatata, kausha, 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 ardhi, kausha, kausha, pendua, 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 kausha, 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 tangu lililohamia eneo, hamna chochote unachokifanya, hamna lolote unalofanya, hamna chochote, hamna chochote, hauombe umepoa, kwa sababu eneo limekamatwa, anga lako limekamatwa, anga lako limekamatwa. Baba, katika jina la Yesu, nasimama na watoto wako katika anga la Murieti, eneo ambalo umenituma nami nimekanyaga mji huu kama masihi wako, nimekanyaga mtaa Murieti kama masihi wako, napindua vita vyao vya kichawi vilivyofanya anga la Murieti lililotumwa kwenye eneo la huduma, nageuza vita vyao, nageuza uchawi wao, nageuza vita vyao. Piga chia, piga geuza, piga geuza, piga geuza, moto na damu ya Yesu. Shara babaya. Pata madukani. Thank you, Lord Jesus. Nimekuja kukutangazia Jumapili ya leo ya kwa maisha yako yanaweza kageuka yakawa matamu kama asali. Nimekuja kukutangazia ndoa yako yaweza ikageuka ikawa tamu kama asali. Biashara yako, neno lako la kazi laweza likageuzwa likawa tamu kama asali. Leo siku ni leo, wala sio nyingine. Leo utalamba asali, utalamba utamu wa ndoa yako. Haujaisikia utamu wa hiyo ndoa, lakini baada ya ibada hii utasikia utamu wa hiyo ndoa, utasikia utamu wa hiyo kazi, utamu wa eneo lako la biashara, utamu wa eneo unakwenda kukaa. Utaanza kuona mema ya nchi. Baraka za Bwana zije juu yako, wingu la Bwana likawa juu yako. Kila neno la kinabii litakalo litamka ni lako katika jina la Yesu, ni lako kwa jina la Yesu Kristo. Ili neno ni lako kwa jina la Yesu, ili neno ni lako in Jesus name. Hallelujah. My God, my Father. Tumishi, nipeleke Kumbukumbu la Torati.
La Torati sura ya 32 mstari wa 10 hadi 13.
Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 10.
Ndio mtumishi.
Alimkuta katika nchi ya ukame
Alimkuta katika nchi ya ukame
na katika jangwa tupu litishalo.
Rudia tena mtumishi.
Alimkuta katika nchi ya ukame
Alimkuta katika nchi ya ukame
na katika jangwa tupu litishalo.
Na katika jangwa tupu linalotisha.
Alimzunguka, akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho.
Alimzunguka, akamtunza, Akamhifadhi kama mboni ya jicho. Endelea mtumishi.
Mfano wa tai
Mfano wa tai
ataharikishaye kioto chake na kupapatika juu ya makinda yake.
atarikishaye kiota chake kukupatika juu ya makinda yake.
Alikunjua mbawa zake,
Ndiyo.
akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake.
Mtumishi, rudia mstari wa 10.
Alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo.
Katika nchi ya ukame Ndiyo.
Alimzunguka akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho.
Ndiyo. Yes.
Mfano wa tai ataharikishaye kioto chake na kupapatika juu ya makinda yake.
Ndiyo. Yes.
Alikunjua mbawa zake akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake.
Ndiyo.
Bwana peke yake alimuongoza.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, my Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father. Rababados kapadia. Metaladai. Mtumishi, Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 10. Ndio nasoma mstari wa 10. Umefika na mstari wa ngapi?
Wa 12.
12. Okay. Okay, rudia 11. Okay. Wewe uko sawa. Endelea.
Naanza mstari wa 10.
Anza mstari wa 10, ndio.
Alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo.
Ndio. Litishalo.
Alimzunguka akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho.
Akamtunza, Akamhifadhi kama mboni ya jicho. 11.
Mfano wa tai ataharikishaye.
Ndiyo. Endelea.
Mfano wa tai ataharikishaye kioto chake na kupapatika juu ya makinda yake.
Ndiyo. Yes.
Alikunjua mbawa zake akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake.
Ndiyo.
Bwana peke yake alimuongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye.
Ndiyo. Yes.
Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka,
Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka,
naye akala mazao ya mashamba,
naye akala mazao ya mashamba, akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume.
akamnyonyesha asali iliyotoka na mafuta yaliyotoka Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia habari njema inasema katika mwamba ulio mgumu ilitoka asali, akamnywesha asali pamoja na mafuta. Vitu viwili vimetajwa, imetajwa asali, imetajwa mafuta. Akavitwaa kisha akamnywesha. Sikiliza wapendwa, huu ni wimbo wa Musa. Huu ni wimbo wa Musa. Musa alikuwa anaimba, alitunga huu wimbo namna Bwana alivyofanya. Mungu aliwachukua akawapeleka katika eneo lenye ukavu, eneo lenye ukame, ni miamba mitupu imelala. Lakini Biblia inasema ya kwamba licha ugumu wa lile eneo, eneo lenye ukame, eneo halina miti, halina rutuba, lakini miamba mitupu imelala, lakini bado Mungu aliweza kuwanywesha. Alitoa asali pamoja na mafuta. Walipanda miti ya mizabibu, mizeituni. Katika miti ya mizeituni walitoa mafuta kwenye miti ya mizeituni, lakini pia kwenye mwamba akatoa asali. Sikiliza wapendwa, niwaambie, katika kila hali ngumu unayokabiliana nayo, ndani Ngumu ya kihuduma, ndani kuna kitu kimejificha. Lesa nikawa nimetumika mahali hapa aidha kwa miaka 2, 3, 4, 5, lakini unasema ya kwamba huduma imekuwa ni ngumu sana. Iliyo kawaida watumishi wengi, wachungaji wengi wanasema huduma ni ngumu sana, lakini mimi nataka niwaambie ndani kuna kitu kimejificha. Unasema ndoa imekuwa ni ngumu sana. Unapoanza kuona ugumu hiyo ndoa, ninataka utambue neno moja, ndani kuna kitu kimejificha ambacho leo nataka nikifichue ili uweze kukiona, uweze kuonja utamu wa hiyo ndoa, uweze kuonja utamu wa hiyo kazi. Unataka kuondoka, ufunge ile duka uondoke. Nakwambia hold on, usifunge ile duka, kuna kitu kiko ndani na leo utakiona katika jina la Yesu. Leo utakiona kwa damu ya Yesu. Unasema mtume, ninaondoka, nakwambia usiondoke. Hakuna kukata tamaa, hakuna kukata tamaa, hakuna kubwaga manyanga. Ukishaokoka hakuna kurudi nyuma, ni mbele kwa mbele hadi kitaeleweka. Kama unamtumikia Bwana ni mbele kwa mbele hadi kitaeleweka. Kwenye hiyo ndoa hakuna kuondoka, ni mbele kwa mbele hadi kitaeleweka tu. Ninataka nikwambie, Bwana amenituma juu yako leo. Asali inatoka leo, mafuta natoka leo, utakunywa asali leo, utakunywa mafuta. Upako ni mafuta, upako ni mafuta kwa ajili ya vita, lakini asali ni kwa ajili ya sherehe. Naachilia mafuta juu yako kwa ajili ya vita unapopigana. Upande wa pili wa asali utakuja na ushuhuda, utakuja kusherekea pamoja na wanadamu wenzako, utawaambia Bwana kafanya, Yesu kafanya, Bwana kafanya. Natangaza juu yako mama, unapita hali ngumu, natangaza juu yako leo asali inatoka. Yeyote yuko mahali hapa na kuna hali unaipitia, hali ngumu ile kukatisha tamaa, Bwana amenituma Jumapili leo, amenituma juu yako. Hakuna kubwaga manyanga, hakuna kuondoka, hakuna kufunga hiyo duka, hakuna kufunga hiyo biashara, hakuna kukimbia kazi. Tunabanana hapo hapo. Falme leo zitaondoka, kabisa zitaachia. Leo utapeta, utapepeta, utapeta, utashanja mbuga, unasonga mbele kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. My God, my Father, my Father, my Father, my Father, my Father. Sikiliza wapendwa, Biblia inasema Musa anaandika, anatunga wimbo wake, anasema Israeli ilichukuliwa ikapelekwa katika eneo lenye ukame, miamba mitupu imelala, hakuna chochote unachoweza kuotesha kikakua. Ndivyo inavyoonekana kwa nje, ngumu kama jiwe, lakini Bwana anasema ni hapo hapo. Na kama huduma ni ngumu, ni hapo hapo. Haondoki mtu, hafungi kanisa mtu, hafungi mlango kanisa mtu, ni mbele kwa mbele mpaka shetani asarende, mpaka shetani apage manyanga, mpaka watesi wako apige saluti, waseme basi, ngoja tumwache afanikiwe, ngoja tumwache aishi kwa amani, ngoja tuache aende zake, mara tumejaribu imeshindikana, tumekuja na mbili imeshindikana, hajaweza kutetereka. Mama, usitetereke, kanyaga miguu miwili kwenye hiyo ndoa. Bwana amekupa hiyo ndoa. My Father, my Father. Ehehe. Ayayayaya. Ayayayaya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hey. Siku moja maposa aliniambia akanifanya niishiwe nguvu. Haleluya.
Yaani nasikia kama amenikata miguu, amenikata maini. Haleluya. Akanambia kwenye hii ndoa ndo nimefika. Unajua namwambia mwanamume, yaani mwanamume wangu sikia, yaani hapa ndo nimefika. Hapa sichomoki. Nikaipenda hiyo kauli ikakaa kwenye akili yangu. Haleluya. Na wewe hakuna kuchomoka. Ndani kuna asali, ndani kuna mafuta. Kwa maana shetani anakupiga vita, maana anajua mahali mnapokwenda utamu unakuja in Jesus name. Utamu unakuja katika jina la Yesu. Haleluya. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Nakataa roho ya kukata tamaa. Nakataa roho ya kukata tamaa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyonisukuma nje ya ndoa yangu, kila roho iliyonisukuma nje ya eneo langu la kazi, kila roho iliyonisukuma nje ya hii ndoa, natangaza kwa jina la Yesu, hiyo roho ife. Sema hiyo roho ife. Sema ife. Ife. Sema ife. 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 Tangaza tena. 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 Mara nne. Tena. Mara tano. Ife. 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 Ile kusukuma nje ya ndoa yako, ile kusukuma ukate tamaa na hiyo biashara, hiyo ife. Die, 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 die. Jesus name. Thank you, Lord Jesus. Point ya kwanza. Point ya kwanza. Point ya kwanza. Katika mstari wa 11. Mtumishi anasemaje? Mstari wa 11.
Mfano wa tai ataharakisha.
Mstari wa 10.
Alimkuta katika nchi ya ukame.
Alimkuta katika nchi ya ukame.
Na katika jangwa tupu.
Mungu alikukuta. Mungu alikuona. Sio wewe uliyemtafuta Bwana. Bwana alikuona. Akaona unafaa. Biblia inasema kikao kikakaa mbinguni. Tumtume nani? Yesu akasema nitume mimi hapa. La Bible inasema hivi, Mungu alipoona akakuchagua ukiwa katika eneo lenye ukame, hali ya taabu, hauna chochote, hauna mbele, hauna nyuma. Yaani jinsi unavyotembea, mbele hauna, nyuma hauna, kushoto huna, kulia huna, yaani upo upo tu kama mwanamke. Lakini Bwana kama unafaa, ayayayayaya, unafaa mbele za Bwana, ayayayaya, unafaa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sikiliza nikwambie, sasa na mmeo alikuwa na ufai, kwa wengine unafaa.
Yes.
Haleluya. Anajitundika mwenyewe. Akwambia ufai, unafaa. Tena beauty. Unawaka waka mwanangu. Hehe. Bwana apewe sifa. Tena siku kwambia ufai, panda mjini standi ndogo. Amen. Una kiatu kirefu kirefu. Amen. Bwana apewe sifa. Una kiatu kirefu. Hey. Hata kama wewe ni mrefu kama mie, ongeza urefu kidogo. Utakuwa twiga. Amen.
Alafu tupia pamba. Na hata uende mahali popote, unatishia nyau tu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sikushauri ukavae nguo kama, lakini siku moja tu tupia. Amen. Natishia tu nyau. Navaa nguo inaobana kidogo. Na kapochi hapo. Naambia my husband ndio natoka hivyo. Anasema huyu kuna mahali anaenda huyu. Unafaa.
Amen.
Amen. Na Mungu alipokuona akapiga ramani kwenye ukoo akasema huyu anafaa kunitumikia. Sikiliza, Mungu alimwona Daudi akiwa machungani, akamwona anafaa. Mbele ya baba yake alikuwa hafai, mbele ya kaka zake alikuwa hafai, lakini mbele za Masaya Mungu kuna kitu anakiona. Nyuma ya pazia kuna kitu anakiona. Anaiona roho ile uliyoibeba. Hiyo roho ni roho bora, ni roho njema, na Mungu amekuona kwa kuwa Bwana alikuchagua akakuleta kwenye hii hema. Uhakika ninakwambia, kutoboa ni lazima, mafanikio ni lazima, utainuka na kuangaza. Kuna watu wengi sana nimewaona wamekuja hapa imani wamepigika, lakini baada ya muda wanatakata. Bwana akakutakatisha katika jina la Yesu. Mungu akufanye ukang'ae, Bwana akufanye ukang'ae katika jina la Yesu Kristo. Pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea kibali kwa damu ya Yesu.
Yeah.
Pokea ile mafuta kwa damu ya Yesu. Wingu la Bwana likawa juu yako.
Yeah.
Haleluya, haleluya.
Yes. Amen.
Usimwona mtu ambaye hajaokoka. Hey, unaweza ukajaribisha nguo zote kabatini, namna yote ambayo unaona inakukaa. Yaani hata kama ni nguo mpya unatembea tu hivi, yaani haikukai. Haleluya. Mpaka nguo zote unavaa, unaenda unaangalia kwenye kioo. Hai, hapana. Unaenda unavua, unavaa nyingine. Hii. Boka dera unatoa. Kila kitu kinakukataa. Amen. Hakuna watu wanaopendeza, wanaowakawaka kama walokole. Hey. Ukiingia stand, tumishi, tumishi, tumishi. Hallelujah. Alafu sisi tunanguruma sana hivi. Kwenye maombi tunapiga. Amen. Yaani ilivyo fire, mchungaji hapa ni fire, na wewe pia ni fire, kila mmoja ni fire. Hallelujah. Kwa hiyo sauti yetu unajua imevunjika vunjika. Nasema habari. Salama. Mtumishi, karibu sana. Kwa ndivyo tulivyo. Amen. Ndivyo tulivyo. Bwana alikuchagua.
Yes.
Wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai.
Amen.
Utafanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Utainuliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Tumishi nane mstari wa 12.
Bwana peke yake alimuongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja.
Pointi ya pili. Bwana alimuongoza. Bwana alimuongoza.
Yes.
Zaburi 81:16 nasema hivi. Mungu,
Naam.
yes,
Ningewalisha kwa mnono na wa ngano, ningewashibisha kwa asali itokayo mwambani.
kwa unono wa ngano, kwa asali tokayo mwambani. Lakini Warumi 8:14 nasema hivi, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Pointi ya pili katika mstari wa 12, Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema akawaongoza, akamwongoza, akamwongoza, akamwongoza. Bwana anapokuchagua anakuongoza.
Yes.
Unatakiwa usiongozwe na kile ambacho wanadamu anachokifanya, lakini uende jinsi Bwana anavyokuongoza.
Amen.
Watu wengi wana Maisha ya kukopi na kupesti, kwamba kama huyu anaishi hivi na wewe unataka kuishi vile, kama fulani anafanya huduma vile na mimi nifanye huduma hivyo. Hapana, fanya kwa namna Bwana anavyokuongoza.
Amen.
Ukiishi maisha ya kukopi na kupesti utakwama. Haleluya, unakwama na hautatoboa.
Amen.
Hautatoboa. Kwa unaenenda jinsi Bwana anavyokuongoza. Haleluya. Wangapi wapo kanisani Jumapili ya leo? Kwa kanisani Jumapili ya leo, wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Unahitaji kuongozwa na Roho wa Bwana. Unahitaji kuongozwa na Roho wa Bwana. Amen. Kama Roho wa Bwana amekufunulia, amen, ya kwamba kwa sababu kila mtumishi amepewa revelation yake namna kusaidia watu wake. Levi, Mungu akikupa watu anakupa namna kuwasaidia. Ukiishi maisha ya kukopi na kupesti utakwama. Maana utajua mahali mwenzako alikopita. Watu wengi sana wanaishi maisha ya kukopi na kupesti. Sikiliza, ninavyoishi na mke wangu sio sawa na namna mchungaji anavyoishi na mume wake. Vitu viwili tofauti. Ukitaka kukopi na kupesti maisha yetu utaumia. Haleluya. Fuata au enenda kwa namna Roho Bwana anavyokuongoza. Usihubiri namna apostle anavyohubiri. Ukihubiri sawa na mimi umekopi na kupesti. Haubiri jinsi Roho Bwana anavyokuongoza, lakini unahubiri kwa akili yako. Na tayari pale Bwana anakuwa hayuko pamoja na wewe. Na kama ni kuimba, usiimbe kama Rose Muhando. Yeye kapewa ufunuo wake mwenyewe. Haleluya. Hey. Asa una mwili mzito, alafu imbe kama Rose Muhando, unakuwa kituko. Hey. Kwa kila mmoja, kwa kuwa Bwana amekuita, yeye atakuongoza. Na kulia atakayekuongoza, la unajua kabisa sijajiita, limeitwa na Bwana. Endelea kung'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana mpaka mwamba utoe asali, mwamba utoe mafuta. Ng'ang'ana hapo hapo. Na kama ni biashara, wengi wanafanya biashara kukopi na kupesti, sio jinsi Bwana anavyokuongoza kufanya. Hata biashara iko very spiritual, iko kiroho sana. Ndio maana watu ambao hawajaokoka unashangaa hapo dampo mtu anauza, lakini kuna kitu anakitegemea, kuna nguvu fulani anaitegemea. Baraka pia biashara ipo kiroho. Ukienda kimwili unakwama. Elenda jinsi Roho Bwana anavyokuongoza. Hapa fanya hivi mwanangu, hapo siende, hapa nenda, ndiye anayekuongoza. Haleluya. Bwana apewe sifa. Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, Jumapili ya leo nafungua moyo wangu, nafungua moyo wangu, liko tayari kuongozwa. Niongoze Bwana, niko tayari mtumishi wako, niongoze Bwana, niko tayari kwenye huduma ulioniitia, niongoze Bwana, niko tayari kufanya kazi yako, niongoze Bwana, niongoze Bwana, Roho Mtakatifu niongoze, Roho Bwana kamata kinywa, niongoze, kamata miguu, niongoze, kamata maisha yangu, niongoze.
Niongoze Bwana, niko tayari mtumishi wako, niongoze Bwana, niko tayari kwenye huduma ulioniitia, niongoze Bwana, niko tayari kufanya kazi yako, niongoze Bwana, niongoze Bwana, Roho Mtakatifu niongoze, Roho Bwana, kamata niongoze Bwana, kamata niongoze Bwana, kamata maisha yangu, niongoze Bwana,
Peke yangu siwezi, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi. Omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja. Fungua moyo wako, anza kuomba. Kuna baadhi ya maeneo kwa lini nafika mahali unakopa na kopesi, unaishi maisha ambayo si ya kwako, Namna watu wengine wanavyofanya, kuna kitu kinapungua juu ya maisha yako. Mwache Bwana nafasi yake. Ruhusu Bwana kuongoze, ruhusu Bwana kuongoze, ruhusu Bwana kuongoze, ruhusu Bwana kuongoze. E Bwana niongoze, kamata kinywa changu, kamata miguu yangu. E Bwana niongoze, e Bwana niongoze. Wanaongozwa na Bwana, hao ndio wana wa Mungu. Wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu ali hai, ndio wanaompendeza Bwana. Usipoongozwa na Roho, tayari umekwenda nje ya mapenzi ya Bwana. Usipoongozwa na Roho Bwana, tayari umekwenda nje ya mapenzi yake. Wakati unaomba, usipoongozwa na Roho, unakwenda nje ya mapenzi ya Bwana. Kuna watu wengine wanaomba kwa akili zao, na sio namna Roho Bwana anavyoongoza. Kwa maana tunaomba lakini hatuoni majibu. Kwa maana tunaomba lakini hatuoni matokeo. Maana tunaomba kwa akili zetu wenyewe, na sio namna Bwana anavyotuongoza. Jumapili ya leo lazima pokea ujazo, pokea neema, pokea ujazo, pokea ujazo. Roho Bwana yu juu yako, Roho Bwana yu juu yako. Alisha upon you, na machilia juu yako. Pokea, pokea ujazo, pokea mafuta, pokea ujazo, pokea mafuta. I release anointing upon you. I anoint you. Nakupaka mafuta. I anoint you. I anoint you. Nakupaka mafuta katika jina la Yesu Kristo. Shabara. Wakati unaendelea kuomba ukimsihi Bwana apate kukuongoza. My Father, my Father. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Kabla tujaomba, Biblia inasema kwa kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa 29. Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa 29. Biblia inasema macho ya Jonathan yalitiwa nuru kwa sababu ya kuonja asali iliyo kidogo. Jonathan walipokuwa wanatoka vitani, wakapita kwenye msitu mnene, wakaona asali. Jonathan akaona asali inadondoka, akaitwaa, akailamba. Alipoilamba, kulikuwa na kiapo cha mfalme Sauli kwamba siwepo yeyote yule atakayekula chakula siku hiyo. Lakini Jonathan wakati wa kiapo, mstari wa 27, mstari wa 27, anasema Jonathan akatoa asali kisha akailamba, macho yake akatiwa nuru. Na katika Kumbukumbu la Torati ambalo tumesoma, Bible inasema katika kitabu cha Kiingereza, he made, aliumba, he made, aliumba. Mstari wa 13, he made, aliumba, aliumba, aliumba. Kuna kitu kitaumbika leo, afya itaumbika, afya itaumbika, kuna kitu kitaumbika. Kuna vitu ulikuwa unaweza kuona utaanza kuviona, mambo utaanza kuyaona kwa wazi wazi. Hauhitaji kuingia kwenye maombi ya kufunga ili Bwana azungumze nawe, lakini utaona mafuno kwa wazi wazi.
Vitu vilivyojificha utaanza kuviona. Biblia inasema ya kwamba baada ya pale Jonathan akaondoka. Alipoondoka, Biblia inasema kwamba akaanza kuona vitu ambavyo watu wengine walikuwa hawana uwezo kuona, yeye akaanza kuona. Why? Kwa sababu alionja asali. Na watu katikati yetu hapa ambaye una shida, una tatizo lolote lile, tatizo lolote katika mfumo wa upumuaji, una asthma, una chochote kile, una kifua chochote ambacho kinaathiri mfumo wako wa upumuaji, nataka tuombe pamoja na wewe. Nataka niombe pamoja nawe. Yote yule ambaye uko hapa katikati una hiyo shida, want to take forward, nataka usogee mbele. Wakati naongoza watu wengine kwenye maombi na kuwapaka mafuta, je, mtakuja huko mbele? Nitawapa asali, kila mmoja nitawapa asali bure. Una shida, you have that problem in you. Unayo shida, tatizo lote ambalo linaathiri mfumo wako upumuaji, nataka uje. Nakupa siku 7 mpaka Jumapili, utakuja na ushuhuda. Wengine wote nataka tukae kule nyuma, tusimame, nataka tuombe. Nataka tuombe na mtumishi wa Mungu atakuwa anapita anawapaka mafuta. Atakuwa anapita na kuwapaka mafuta. Atakuwa anapita na kuwapaka mafuta. Biblia inasema kwa kitabu kile cha Zaburi, Zaburi 81 mstari wa 16. Biblia inasema Mungu akawashibisha kwa asali itokayo mwambani. Umekuja mahali hapa na una jambo lako gumu. Una jambo gumu linalokutesa. Una jambo gumu linalokutesa. Unahitaji kumwona Bwana katika ile eneo. Habari njema ni hii, leo Bwana hatakupita. Leo Bwana hatakupita. Bwana atakugusa kwa mkono wake. Mtumishi, naomba tusimame. Apostle, naomba uje pia uko mbele tusaidiane. Uko mbele tusaidiane. Uko mbele tusaidiane. Taachilia mafuta kwa watumishi wa Mungu, Pastor Dani pamoja na Pastor Clara, kwa kila mmoja aliyoko huko nyuma. Watakuwa wanapita na weka mikono juu yenu, watakuwa na waombea. Na wote mlioko hapa mbele, tutakuwa tuna sala ya kutosha kwa wingi wa watu tuliopo. Tutaomba pamoja na nyie, tuombea hiyo roho. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, kwa damu na moto mwana kondoo, linatangaza katika jina la Yesu, yeyote anayepitia hali ngumu ya maisha, natangaza kwa moto wako ya kwamba Jumapili hii nageuza hali yake ngumu yenye mateso inakuwa tamu kama asali, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu na moto mwana kondoo, natangaza leo asali katoke, la mafuta katoke, kwa mamlaka iliyoko ndani ya jina la Yesu. Yeyote ambaye tutaweka mikono juu yake kwa mafuta haya, natangaza nira ziyeyuke, natangaza uchawi uharibike, kinachomtesa, kilichofunga maisha yake, hiyo roho nasema ikachie, vifungo vikatike, lila zikatike, uchawi uharibike, lolote lililofanyika juu yako kwa haya mafuta, hiyo roho inapiga kelele inatoka, hiyo roho inapiga kelele inatoka, hiyo jini ilipiga kelele litoke, hiyo roho ipiga kelele itoke. Lachila mafuta juu yako, lachila moto juu yako, lachila mafuta juu yako, kwa damu na moto mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, wowote ambao wamesogea mbele, wamekuja mbele madhabahu yako, wamekuja kunywa asali, natangaza kwa damu ya Yesu, hiyo roho ya asma leo inatoka, hiyo roho ya asma inatoka, hiyo roho ya asma inatoka, hiyo laana hiyo, hiyo laana mabibi na mabibi na mabwana inakatika, hiyo laana naifunja, natangaza kama hapa inavunjika leo, hiyo pepo linatoka, hiyo roho inatoka leo. Moto na damu Yesu, moto na damu Yesu, radi na moto mwana kondoo. Watumishi wanazunguka, wataweka mikono juu yako, wataweka mikono juu yako, wataweka mikono juu yako, alafu baadaye bado utachukua mafuta pale ofisini. Watumishi wa Mungu wanapita na kuombea, wataweka mikono juu ya kila mmoja ulioko kule nyuma. Watumishi wanapita kuombeni, kila mmoja Wote mlioko mbele, funga mioyo yenu. Bwana anawagusa, anawagusa, anawafungua kwa damu Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Natangaza kwa moto Yesu, pepo ulifunga huyo binti la kuamuru kwa damu Yesu, pepo mchafu toka kwa damu Yesu, nguvu za giza, ufalme wa giza, pepo toka, achia katika jina la Yesu. Nawasha moto juu yako, vifungo vya giza, kamba za mauti, roho chafu, laana za mababu na mabibi, hiyo roho ya kijana kufuatilia, piga toka, radi na moto Yesu Kristo, na vunja roho ila kano linatoka, pepo toka, pepo toka, pepo toka, washa katika jina la Yesu, washa moto juu yako, nguvu za giza, wana roho ya giza, wana roho pepo mchafu, toka, radi na moto, kunywa moto, kunywa moto, kunywa moto, fire, moto, piga toka, piga toka, hiyo roho inachomoka, hiyo roho inatoka, hiyo roho inachomoka, piga toka, ondoka, piga kelele, ondoka, piga kelele, uachie, piga kelele, ondoke, piga kelele, piga kelele, toka, piga kelele, piga kelele, kimbia, toka, piga kelele, achia, piga kelele, ondoka, akaondoke, akaondoke, aga, akanenda, akanenda, piga, achia, fire, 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 moto, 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 washa, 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 piga, washa moto, washa moto, piga, fire, fire, washa, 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 piga, washa moto, washa moto, yes, piga moshi, akakimbia, toka, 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 come out, Jesus name. Sharababayados. Katika jina la Yesu, kwa mamlaka la kunena jina la Yesu, pepo ulimfunga huyo mama, pepo ulimfunga la kuamuru wake ondoke, pepo ulimfunga, umekamata maisha yake, umekamata afya, leo unatoka, leo mnaondoka, leo mnaondoka, leo mnaachia kifua chake, piga toka, hiyo roho nalipua, piga toka, piga toka, washa moto, washa moto, washa moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, hiyo roho inachomoka hiyo, hiyo roho inachomoka hiyo, piga toka, moto, Yesu, katika jina la Yesu, piga toka, piga toka, nguvu za giza, pepo mchafu, asma, roho ya asma, roho ya asma, chomoka, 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 piga kelele ondoke, piga kelele, haya, piga kelele, achia, piga kelele, piga, radi na moto, radi na moto, piga kelele, ondoka, falme giza na kuamuru katika jina la Yesu. Leo ni moto, leo ni moto, hamtaka mnaondoka, mnaga akamwondoke, acha kifua chake, acha kifua, acha kifua, acha mwili. Leo mnaondoka, leo mnaondoka, leo, leo mnaondoka, leo, leo mnaondoka, leo, leo mnaondoka, leo. Achia radi na moto, hiyo roho inachomoka hiyo, hiyo roho inachomoka hiyo, piga, unaondoka. Wewe ni nani? Unaondoka leo, unatoka, unaondoka, utaondoka leo. Leo unamwachia, unasikia? Leo unamwachia, leo, leo unamwachia kwa moto na damu ya Yesu, tuma moto, tuma moto, washa, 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 piga moto, fire, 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 moto, kuna moto, piga kelele uondoke, piga kelele uondoke, piga kelele uondoke, piga kelele ondoka, haya, chomoka, chomoka, fire, moto, tuma moto, tuma moto, piga toka, piga toka, Uliko nyuma, washeni moto, washa moto, achilia moto juu yako, washa. Haya, ondoka, haya, aga, ondoka, aga, ondoka, aga, ondoka, aga, kimbia, toka, chomoka, aga, aga, piga, achia, piga, toka, piga, toka, piga. Moto juu yako, moto juu yako, moto juu yako, piga, toka, piga, toka, kwa jina la Yesu. Come out, Jesus name. Pepo, kwa moto na damu ya Yesu. Pepo, pokea moto. Pepo, toka. Pepo, pokea moto. Pepo, pokea moto. Washa moto juu yako, washa moto juu yako, piga, toka, washa moto, washa moto, washa moto, wote mnamzunguka, washa moto, piga, achia, radi na moto Yesu Kristo, radi na moto mara kondoo, pepo, piga, toka, pepo, toka, macho katika jina la kumuru kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu za giza, mnaachia, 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 piga, achia kwa damu ya Yesu Kristo, come out Jesus name. Endelea kumwombea. Natangaza rejesho, natangaza rejesho, rejesha vipawa, karama, nguvu za maombi, rejesha ndani yako sasa. Hiyo roho inachomoka, hiyo hali inachomoka, hiyo hali ya ukame inatoka, hali ya ukame, ukame kiroho unatoka, unatoka. Pokea mafuta, pokea neema, pokea uwezo. In Jesus name. Shana Mayalos. Lete. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa damu na moto wa Roho Mtakatifu. Moto na damu ya Yesu. Pepo nguvu za giza leta moto viungo vyake, lamuru katika jina la Yesu Kristo. Kila kiungo kinafunguka, maumivu yote yanatoweka. Lamuru katika jina la Yesu. Operation kwenye mwili mzima. Naomba kitu kipya juu yako, naomba viungo vipya juu yako. Moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu. Maumivu toka, nguvu za giza toka, shia, nguvu za giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Shara Baba Yesu, katika jina la Yesu, moto na damu ya Yesu. Falme za giza kamata miguu hii, moto na damu ya Yesu. Pa, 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 pa. Maumivu katika jina la Yesu. Lamuru toeka, lamuru toeka, lamuru toeka, lamuru toeka, maumivu miguu toeka, lamuru toeka, lamuru toeka, lamuru viungo pandia, miguu pandia, miguu ya kichawi, kamba kwenye miguu, maumivu kwenye miguu, yeyuka katika, lida zikatike, uchawi haribike, uganga haribika. Natangaza nguvu kwenye miguu, natangaza nguvu kwenye miguu. Power, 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 moto, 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 lachila moto, lachila moto, maumivu ya kichwa na marufuka, maumivu ya kichwa, maumivu ya macho, natangaza toka, natangaza toka, toka, chia radi na moto mara kondoo, lachila moto kwenye macho, moto kwenye macho, moto kwenye macho, moto kwenye kichwa, roho ya kizunguzungu hiyo, piga toka, ufalme achia, mamlaka la giza achia, kila falme ziachie, kila ondoka, akamwachi, akamwachi, piga toka, ng'oka achia, ng'oka achia, radi na moto Yesu Kristo, come out. Simama katika jina la Yesu, achia Viungo vyake, achia kiuno, achia uti wa mgongo, achia uti wa mgongo, pepo, moto na damu ya Yesu Kristo ulipokaa na kuamuru utoke, na kuamuru toka, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Lachia operation juu yako, lachia operation juu yako, latangaza uponyaji, latangaza afya kwa moto na damu ya Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea afya, pokea figo mpya, pokea moyo mpya, pokea moyo mpya, pokea moyo mpya, pokea moyo mpya, pokea viungo vipya, pokea miguu mipya, pokea macho mapya, pokea macho, pokea mishipa mipya, mishipa ya macho, pokea mipya. Nafanya operation kwenye mwili wako kwa jina la Yesu. Naamuru funguka, mama funguka, mama funguka, mama funguka, mama uwe mzima, mama funguka. Now tembea, zungushe mtumishi, zungushe, alafu aje atuambie miguu anasikiaje miguu, katika jina la Yesu. Falme giza, pepo, laana ya ukoo iliyokukamata naamuru katika jina la Yesu. Laana ya ukoo vunjika, vifungo vya ukoo vyayuke, uchawi na ukango katike, walipiga kabisa. Mtoto funguka, mtoto funguka, mtoto funguka, mtoto mzima, mtoto funguka, mtoto funguka, mtoto huru, mtoto nakutangaza huru. Uwe hai katika jina la Yesu. Uwe hai mtoto, mtoto kawe hai, mtoto kawe hai, mtoto kawe hai. Kila nyama za puani latoesha, kila nyama za puani latoesha vifungo vya giza, linamuru katika jina la Yesu. Kila laana ivunjike, kila vifungo viyeyuke, radi na moto mwana kondoo. Be healed. Uwe mzima mtoto, nakuombea mtoto, funguka, mtoto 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 pokea moto. Mfumo wako upumuaji, roho hiyo inakamata mfumo wako upumuaji iliyokaa kwenye pua zako, hiyo roho naichomoa moto na damu Yesu, radi na moto mwana kondoo. Uko huru katika jina la Yesu, wewe ni mzima katika jina la Yesu, uwe hai Jesus name. Kuombea navunja laana ya ukoo, laana mabibi na mabwana ambao walikufa zamani, linamuru katika jina la Yesu. Hiyo roho inayokusumbua hiyo roho iliyoteswa hiyo, naling'oa juu yako, naling'oa kwa moto Yesu Kristo. Pepo mwachi mtoto mekamata kifua tangu alipozaliwa, meendelea kumtesa, meendelea kumwonea kwa muda mrefu. Leo katika jina la Yesu Kristo, kwa damu na moto mwana kondoo, laana iliyotokana kutoka katika tumbo la mama yako iliyokutesa, hiyo roho inaichomoa, hiyo hali inaichomoa, piga toka.
Naachilia mafuta juu yako, naachilia mafuta yakalete mabadiliko.
Anakula udongo
Kila kamba, kila falme iliyosimama mbele yako kukuzuia, kukupinga, ninawasha moto, ninawasha moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, kusha, ninawalipua, pokea moto,
ni kitu. Nyoka, wewe ndiye uliyelaniwa ya kwamba utakula mavumbi ya nchi.
angusha moja moja, mwanamke yeyote,
Ndiyo laana unaotembea nayo, ewe joka la zamani.
pokea moto.
Naamuru katika jina la Yesu, pepo mchafu uliyenyuma huyu mtoto, ewe nyoka, kwa damu ya Yesu Kristo, lakumuru kwa damu ya Yesu, hiyo roho na ife, na hiyo katika jina la Yesu, hiyo roho natangaza na ife, hiyo roho na ife, hiyo roho na ife, hiyo roho nyoka na ife, piga toka, Kristo. Piga toka, ondoka mwachie katika jina la Yesu Kristo, kwa damu na moto mwana kondoo. Free in Jesus name.
Roho yote iliyokaa kwenye mikono, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto.
Bibi, unasikiaje miguu? Eh?
Imekuwa nyepesi.
Unasikia miguu imekuwa mepesi? Haya, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Inua miguu, shusha miguu, miguu shusha. Nasikia imekuwa nyepesi. Eh?
Imekuwa nyepesi.
Imekuwa nyepesi.
Kila siku.
Nakuuliza, kichwa kilichokuwa kinakuuma unasikiaje?
Nasikia kiumi tena.
Hakiumi tena.
Naingia kanisa asubuhi, nikaingia
Tangu ulipoingia kanisani kichwa kikaachia.
imeniachia kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu natangaza muujiza huu utakuwa muujiza wa kudumu juu yake. Miguu yake imepona na kichwa chake kimepona, maumivu yote yametoweka, limetengeneza mishipa mipya nayo naiwekea ulinzi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa damu na moto mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa utukufu wa jina la Yesu, amen.
Tangaza kwa jina la Yesu, njia iwe wazi, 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 njia iwe wazi.
Inua mikono, inua mikono yao
Tangu sasa nira zote ninazivunja, viambaza vyote ninavivunja, laana yote ninaivunja, maneno yoyote ninateketeza, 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 ninalipua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu. Pepo umeweka makao ndani yake, umeweka ndimi mbili kwenye kinywa kutatanisha hatua zake, asijue anakuelekea.
kwa jina la Yesu, toka mwachie,
Hiyo roho nasema itoke, nachoma hiyo roho itoke ndani yako.
toka mwachie, toka mwachie.
Mwanaume anakufungua, mwanaume anatangaza funguka, mwanaume anaamuru funguka, mwanaume anatangaza funguka, mwanaume anaamuru funguka, natangaza funguka. Fungo vya ukoo, laana za mababa na mabibi zinazokutesa, vifungo vya ukoo, vifungo vya mababa na mabibi, laana unayotembea nayo, laana inayokutesa, vifungo vya giza, la moto kwa moto na damu Yesu, nakata hiyo roho, hiyo roho inachomoka, hiyo roho inachomoka, hiyo piga achia radi na moto mara kondoo, nawasha moto hiyo roho, hicho kifungo kinachia, hiyo roho inachomoka, hiyo roho inachomoka, hiyo piga toka, piga toka, na moto toka, hiyo roho toka. Washa moto, nyosha mikono hapa mbele, washa moto, tuma moto juu yake, tuma moto, tuma moto, tuma moto, washa, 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 washa moto, washa moto, tupia kigoda, nimfanya kwa kigoda leo na muru achia kamba za mauti, kamba za giza, kamba za mababu na mabibi, laana ya ukoo unayotembea nayo, laana ya mababu na mabibi, laana ya ukoo, laana za wafu unazotembea nazo zilizoteka ufahamu wako, nguvu ya mahali ulikotoka, nguvu ya nyumbani kwenu inayokushikilia, vifungo vya ukoo, madhabahu za giza zilizofunga nafsi yako, leo katika jina la Yesu, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, vifungo vyako na vifungua, kamba zako nazifungua, kamba kwenye ufahamu wako, kamba ya nafsi, kamba kwenye nafsi yako, kamba kwenye nafsi, radi na moto Yesu Kristo, hiyo roho inachomoka ndani yako, pepo la ulevi, laana ya ukoo, lavunja kila madhabahu, lavunja vifungo juu yako, hiyo roho inachomoka leo, hiyo roho ichomoke leo, hiyo roho ichomoke leo, piga toka, laana vunjika.
Kwa damu ya Yesu, kila aina ya roho iliyosimama mbele yako, kila aina ya ukuta uliosimama mbele yako, naita moto wa Yesu, naita moto wa Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu. Vifungo vyao ni moto, minyororo yao ni moto.
Moyo umepanua mishipa yake, umepanua moyo wake, umeachilia magonjwa juu yake. Leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka. Ulivyoingia ndivyo unavyoachia, ndivyo unavyotoka. Piga toka, Nyumba yako nimeivamia, huu mwili nimeuvamia, huu mwili nimeuvamia, huu mwili nimeuvamia, huu mwili nimeuvamia. Kilichokaa ndani yako leo kitoke. Hiyo roho inatoka hiyo, hiyo roho inatoka hiyo, hiyo roho inatoka hiyo, piga toka, achia katika jina la Yesu, achia kwa moto Yesu, fire, fire, moto, fire, fire, moto mara kondoo, piga toka, piga, achia radi na moto Yesu. Free in Jesus name.